Mzozo wa moja kwa moja baina ya Urusi na NATO unaweza ukatokea ndani ya miaka michache ijayo, na nchi ya Urusi lazima iwe tayari kwa hilo. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa ulinzi Andrei Belousov ambaye amesema hayo. Belousov alikuwa akizungumza katika mkutano na maafisa wakuu wa ulinzi mjini Moscow siku ya Jumatatu, ambao uliongozwa na kamanda mkuu Rais Vladimir Putin. Belousov alisema jeshi la Urusi lilitekeleza majukumu yake katika mzozo wa Ukraine na mahala pengine mwaka huu dhidi ya msingi wa mapambano makali na magharibi ya pamoja. Mzozo unaoendelea wa Moscow na Marekani na washirika wake unaendelea kuimarika na kupanuka zaidi, alionya. Katika hali kama hizi, moja ya malengo makuu ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi ni kuhakikisha utayari kamili wa maendeleo yoyote ya hali katika muda wa kati. Waziri huyo alisema hii ni pamoja na mgogoro wa kijeshi unaowezekana na NATO huko Uropa katika siku zijazo. Magharibi wanaisukuma Urusi zaidi katika mstari mwekundu. Wanahitaji kuona Urusi ikitumia silaha ambazo haikuwahi kuzitumia, anasema Rais wa Urusi Vladimir Putin baada ya ripoti hiyo ya Belousov juu ya Urusi kujiandaa kivita dhidi ya NATO. Rais Putin kwa upande wake anasema kwamba mataifa hayo ya magharibi yafahamu kwamba Urusi haitoweza kuvumilia uchokozi wao na kwamba wakati wowote itaweza kufanya mashambulizi ikiwa mataifa hayo yataendelea na uchochezi. Hata hivyo, kwa upande wa waziri wa ulinzi Bwana Belousov aliweka wazi kwamba mapigano kama hayo yangechochewa na kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani na sio Moscow. Uwezekano wa mzozo huo unaonyeshwa na maamuzi ambayo yalifanywa katika mkutano wa kilele wa NATO mwezi wa Julai. Hii pia inaonekana katika nyaraka za mafundisho ya Marekani na nchi nyingine za NATO, alieleza, akibainisha kuwa NATO kwa sasa inabadili mfumo mpya wa utayari wa mapigano ambao unatarajiwa kuiruhusu kupeleka kundi la watu 100,000 kwenye mipaka ya magharibi ya Urusi ndani ya siku 10, kundi la watu 300,000 ndani ya mwezi mmoja na kundi la watu 800,000 ndani ya nchi katika siku 180. Katika tamko la mwisho la mkutano wao wa kilele mjini Washington, nchi wanachama wa NATO ziliahidi kuendelea kuiunga mkono Ukraine katika mzozo wake na Urusi. Hata hivyo, ililaumu Moscow kwa kutaka kurekebisha kimsingi usanifu wa usalama wa Euro-Atlantic. Wanachama wa umoja huo pia walielezea Urusi kama ndio tishio kubwa na la moja kwa moja kwa usalama wa washirika ambao litaendelea hadi muda mrefu zaidi. Wakati wa hotuba yake katika mkutano huo, Rais Putin amesema Marekani ilikuwa inataka kuidhoofisha nchi yetu na kuisababishia kushindwa kimkakati kwa kuendelea kusukuma utawala haramu wa ukweli huko Kiev wakiwa na silaha na pesa, wakituma mamluki na washauri wa kijeshi, na hivyo kutia moyo kuongezeka zaidi kwa vita. Mkakati wa Washington kwa makusudi kutusukuma kwenye mstari mwekundu, na wakati Moscow inapoanza kujibu itumie kuwatisha watu wao, alisema rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Basi mtazamaji, endelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.